Huo wa kutaka kung'atuana mamlakani bungeni. Kwingineko ni kwamba mradi wa mamilioni ya pesa wa kujenga mahakama ya Garissa unatarajiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka huu. Mradi huo ulikuwa umelemaa kwa mwaka mmoja kufuatia sintofahamu katika kandarasi ambayo ilikuwa inaendeshwa. Tume ya huduma za mahakama JSC ikiongozwa na kamishna Mercy Ndeche ilisema kwamba tayari asilimia 86 ya mradi huo imekamilika. Mahakama hii itakuwa inatarajiwa kuyatatua matatizo mbalimbali ya kuitafuta haki kwa wakazi wa kaunti ya Garissa na vilevile matatizo ya jirani zao.
It is very much on schedule. The reason why it has taken a little bit of time, it's because of some adjustments that had to take place because of some unanticipated issues with the foundation. But now everything has been corrected and rectified. The adjustments that were needed to be done have been done, and now it is back on schedule. We expect it to be done before the end of this year. It will certainly be beneficial because it is an upgrade, and you can see it is massive. It is going to house a lot of, first and foremost, it will house our courts. Then it has facilities that are specific to the needs of these regions, such as prayer rooms and separate.